Nitakapokwenda siku zote.
Tarajio langu, Mungu wangu, tumaini langu la ujana wangu. Tarajio langu, Mungu wangu, tumaini langu la ujana wangu.
Hivyo tunakubali kwa mikono miwili Regina kwenda kuanza nyumba yake.
Kwanza kabisa naomba uinue hiyo shera kwa mbele ili utuambie kwamba hata kama mmejibu maswali yangu ya nyuma hapa, lakini unaweza ukawa huyu dada akasimama sasa tunamtoa akawa sio Regina. Hebu naomba ututhibitishie ya kwamba kama ni yeye tuweze kuendelea, maana hilo pia ni sharti lingine, tusije wakafanya kama Labani alivyofanya. Ngojeni kwanza, asije akafanya kama Labani alivyofanya, ilikuwa usiku kawaweka mtu mwingine kabandika hapo haraka sana. Naomba utuambie ni yeye Regina au Ndio.
Ndio mwenyewe kabisa.
Sasa ndugu Wilson Evans Kamugisha, utamchukua mwanamke huyu awe mke wako wa halali na ndoa wa ndoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Utampenda na kumheshimu na utamlinda maadamu muishipo nyote wawili. Utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Haya, dada Regina, utamchukua mwanaume huyu awe mume wako wa halali wa ndoa ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu. Utampenda na kumheshimu, utamlinda na kumtii maadamu mnaishi nyote wawili. Utawaepuka wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote mtakazoishi nyote mwilini. Kama ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndio, nitafanya hivyo.
Sasa nimuombe ndugu Wilson, kwa sababu umesikia sauti hiyo nyororo, ndio nitafanya hivyo. Mshike mkono wake sasa wa kulia, mshike mkono wake wa kulia, shikaneni huku mkiwa mmeangaliana jamani. Ndugu Wilson, naomba ufate maneno haya na mkutano wote ukiwa unashuhudia. Naomba useme maneno haya. Mimi Wilson Evans Kamugisha,
Mimi Wilson Evans Kamugisha,
na kupokea wewe Regina Daudi Mmasi,
na kupokea wewe Regina Mmasi,
Kuwa mke wangu wa halali
kuwa mke wangu wa halali
niliyekuchagua, na ahidi mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu kuwa nitakuwa nawe siku zote na
niliyekuchagua, naahidi mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu kuwa nitakuwa nawe siku zote na ahadi
ahidi kukupenda na kukutunza siku zote za maisha yetu mpaka kifo kitutenganishe.
na ahidi kukupenda na kukutunza siku zote za maisha yetu mpaka kifo kitutenganishe.
Amen.
Amina.
Haya, kwa bibi harusi, mimi Regina Daudi Mmasi
Mimi Regina Daudi Mmasi
na kupokea wewe Wilson Evans Kamugisha
nakupokea wewe Evans Wilson Kamugisha
kuwa mme wangu wa halali niliyekuchagua, na ahidi mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu kuwa nitakuwa nawe siku zote tokea leo, na ahidi kukutii na kukutunza siku zote za maisha yetu mpaka kifo kitutenganishe.
kuwa mume wangu wa halali niliyekuchagua, naahidi mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu kuwa nitakuwa nawe siku zote tokea leo. Naahidi kukutii na kukutunza siku zote za maisha yetu mpaka kifo kitutenganishe.
Amen.
Amen.
Sasa kuna jambo moja nataka nimuulize bwana harusi ambalo linaashiria tangazo hili kwamba dakika hii watu wanaoangalia angalia waweze kunyamaza. Una kitu gani ambacho jamani, hebu naomba mnionyeshe kitu ambacho kinaonyesha huu mkutano wa kwamba huyo anayeangalia angalia huko ambaye anasema jamani jamani jamani.
Kwenye mabegi yangu kuna taa, nisaidie. Kuna taa.
Nipeni hapa kwanza nione. Ehe, jamani, hebu pigeni vigeregere. Ninaona kuna pete hii ambayo haina mwisho, ina mzunguko kabisa kuonyesha ya kwamba Wilson anataka kutangaza ya kwamba yani hii ni maisha. Jamani, si vigeregere basi. Sasa Wilson, hebu chukua zawadi yako hii, alafu shika mkono wa kushoto wa Regina, sema maneno haya: pete hii nakupa wewe Regina
Pete hii nakupa wewe Regina
kuwa ishara ya upendo wangu na nadhiri yangu kwako.
kuwa ishara ya upendo wangu na nadhiri yangu kwako.
Alafu ivishe sasa. Jamani, peleka kabisa mkono juu mwenzangu, mkutano wote waone. Ona. Amen. Haya, Wilson kaonyesha uaminifu wake. Naombeni sasa Regina pia na wewe tuone zawadi yako. Vigeregere. Hey, mwenzangu, tena kubwa, alafu na yenyewe iko vile vile, haina mwanzo haina mwisho. Hebu vigeregere jamani, jamani, jamani. Haya, naomba dada Regina pewe. Amen. Shika mkono wa baba wa kushoto, peleke juu, alafu kisha subiri basi. Hongera. Hongera. Sema maneno haya: pete hii nakupa wewe Wilson
Pete hii nakupa wewe Wilson
kuwa ishara ya upendo wangu kwako
kuwa ishara ya upendo wangu kwako
na nadhiri yangu kwako.
na nadhiri yangu kwako.
Sasa waweza kumvisha. Haya haya.
Wa Mungu kwa ajili ya maombi, tuwaombee kwanza. Naomba mpige magoti watu wa Mungu, twende tukaombe. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Danieli, shika maiki hapa kwa ajili ya kuombea watu wa Mungu na watumishi wa Mungu wakawekea mikono sasa. Asante.
Tunakushukuru katika jina la Yesu.
Karabash.
Asante kwa tendo hili la watu ambao wameungana na kuwa mwili moja, na sisi sote tunaangalia kama mashahidi, na wamefanya hivyo kwa nia njema kabisa, na sisi kwa nia njema kabisa Mungu tumewapokea watu hao. Bwana ndiye akabariki nyumba yao, Bwana akabariki kazi zao.
Lakini pia kwa heshima ambayo Regina umeniheshimu, umetuheshimu, umeliheshimu kanisa, na tumefanya kazi na wewe miaka mingi na umelipa gharama nyingi kwenye kazi ya Mungu. Mlitupokea tukiwa kwenye hali ngumu sana. Pia nawapatia heka moja kule Mlandizi, rafiki yetu Mama Kivuyo anafahamu. Kwa hiyo Mama Kivuyo anafahamu maeneo ya Mlandizi, nawapatia heka moja ili pia ikufute machozi ya kwamba nimekuwa nikifanya kazi na mchungaji Kitatoka wakiwa hawana kitu. Sasa leo wana mifugo. Nitafanya utaratibu, mbuzi iko Tabora, itabidi nifanye utaratibu ninunue mbuzi mwingine hapa. Mtakula kama nikula mfurahi. Lakini pia hiyo heka moja, hata kama ni kwenda tuna Mama Kivuyo atakuja kuwaonyesha heka moja kule Mlandizi. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu ni mwema kwa ajili ya siku ya leo. Na mama yetu tumeona kwamba tukufunike angalau kidogo kanga. Amina. Kwa sababu unamtoa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa ajili ya mama mchungaji. Mchungaji Regina anajua jinsi anavyompenda. Kwa kweli mama yetu anatulea. Bwana Yesu asifiwe.